Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani. Muaende mkawaambie wananchi kwamba ili kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, au mkawasomeshe wananchi, kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa ili kuweka sawa mahesabu yetu ya maendeleo au kwa huduma za maendeleo na za kiuchumi. Hakuna sababu nyingine iliyojificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo wote watoke na wahesabiwe. Serikali haiwezi tu kukaa mezani ikapanga mipango ya maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi za watu wapi wapo, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watu wenye ulemavu ni wangapi, watoto wangapi, wakubwa wangapi. Kwa hiyo lazima tuwe na hesabu hizo ili tuweze kujipanga vizuri kwenye maendeleo yetu. Na niombe taasisi zilizoko hapa za kiraia, lakini na wengine wote, twende tukafanye uhamasishaji, watu wote waelewe. Na kwa mnasaba huo, serikali haitopenda kusikia kwamba kuna fungu la watu, percentage ya watu, asilimia ya watu haikuhesabiwa. Hii si nzuri sana kuweka kwenye ripoti zetu. Itapendeza kama walivyotangulia wenzangu kuhesabu watu wote, na kama kuna waliokosekana wawe kidogo sana, ili wengine waje kusoma kwetu.